Bwana Mungu asema hivi, tazama nitafunua makaburi yenu. Makaburi ya nani? Makaburi ya kwetu. Halo. Haya, Mungu anasema tazama nitafunua makaburi yenu. Sasa haya makaburi yametunza nini? Yameweka nini? Basi tabiri waambie, Bwana Mungu asema hivi, tazama nitafunua makaburi yenu na kuwapandisha mtoke katika makaburi yenu, enyi watu wangu, nami nitawaingizeni katika nchi ya Israeli. Israeli sio mbinguni. Halo. Halo. Kwa hiyo sio habari ya ufufuo, sio uzungumzii ufufuo wa siku za mwisho. Inazungumzia ufufuo wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na maanisha ufufuo wa maono yako, ufufuo wa ndoto zako. Haleluya. Haleluya. Nanyi mtajua kuwa mimi ndimi Bwana nitakapoyafunua makaburi yenu na kuwatoa ninyi katika makaburi yenu, enyi watu wangu. Kwa siku ya leo lazima mashetani yanakuwa yamekumeza ya kuachia kwa jina la Yesu. Nasema hivi, wakuachie, waachie maono yako, waachie biashara yako, waachie huduma yako, waachie ndoa yako, waachie mwili wako kwa jina la Yesu. Waachie heshima yako, waachie utajiri wako. Siku zote shetani ni mwizi, ni muongo. Maisha unayoishi ni ya uongo. Mwangalie jirani yako, muulize, unafikiri ni maisha yako? Amekujibuje? Amekwambia ni ya kwako, ni ya kwake. Eh? Halo? Halo? Hayo sio maisha yako. Nasema umedanganywa. Ndugu, hapo umepigwa, hayo sio maisha yako. Hayo sio maisha yako. Mungu aliziumba mbingu na nchi. Yeye ni Baba, yeye ni msaada, yeye ni kifuniko, yeye ni kimbilio, yeye ni kila kitu. Asubuhi wakati nimefika hapa, nilikuwa nimevaa vazi la maruni. Wanaojua vazi la maruni ni vazi la malaika mmoja anaitwa Ramieli, ni malaika wa vipawa na karama. Nikamwambia Mungu, nahitaji ufufue mioyo ya watu hawa, fufua maisha ya watu hawa, fufua uchumi, fufua mahusiano, fufua afya. Mungu, hata lini watu watalia? Hata lini watatembea kwa kuinama? Hata lini watatembea kwa kuogopa? Hata lini watakuwa watumwa? Hata lini Bwana? Hata lini Mungu? Hata lini Jehova? Hata lini mwenye nguvu? Mungu kajidhihirishe kwenye maisha ya mtu huyu. Haleluya. Sisi tuna mwanzo mzuri, lakini kuna watu hawana hata watu. Bwana Yesu asifiwe. Wameanzisha kazi, sisi hatuna siku nyingi, lakini ni mwanzo mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Endelea kushuhudia. Endelea kufanyaje? Kushuhudia. Mimi namshukuru Mungu, nimemwona dada Eliza pale. Simama upungie mkono basi. Haleluya. Nimemwona Mwalimu Frank pale. Nadhani nimemwona Mwalimu Frank. Bwana Yesu asifiwe. Ni mchungaji lakini sisi waga tunaitana walimu. Hata yeye wananiitaga mwalimu. Kwa hiyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu na ndugu pale rafiki yake, lakini sio wapungie mkono ndugu. Haleluya. Yeye anajua tulikotoka. Wanajua tulikotoka. Bwana Yesu asifiwe. Eti Eliza, umeniona? Eh? Amen. Haleluya. Nimekuwa nikirukaruka. Eh? Huwezi kujua kama ni mimi. Nilikuwa naambia wenyewe mnachezaga hapa, wenyewe mnaigiza. Tu nilikuwa nacheza. Eti Frank. Nilikuwa nacheza, alikuwa anaruka. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nacheza. Yaani kama hutacheza tena. Huu mguu uligongwa na gari. Yaani gari lilifuata pembeni kapiga mguu, afu ukavunjika, afu ukaama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa akabidi wachukue mawe ya kilo 8 wakaweka wauvute. Kwa hiyo wakatoboa hapa, toboa hapa, wakafunga vyuma wakaweka hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo wauvute kwanza ule mfupa urudi vizuri afu uungane. Bwana Yesu asifiwe. Miezi mitatu sio siku moja. Mateso yake, maumivu yake, kila kipindi umeshazoea maumivu. Halo? Halo? Nilipopata nafasi ya kusimama tena na kukimbia na kurukaruka kama ndama mazizini, mimi nilicheza kama sitacheza tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siku zote ukipata nafasi ya kucheza mbele za Mungu, cheza. Turudi huku kwenye heshima, turudi huku kwenye utajiri. Josephine alikuwa na rafiki zake, alikuwa na ndugu zake. Tunafanya hivi, pesa zako zilikuwa zina wewe, magari yako yalikuwa na wewe, majumba yako yalikuwa na wewe. Leo nani kayachukua? Ani wale watu wameiba vitu, wamevificha. Watu wale watu walioibiwa na kutekwa, wamefichwa katika mashimo, wamefichwa katika magereza. Hapana okoaye, hapana asemee rudisha. Bwana Yesu asifiwe. Somo la utajiri, somo la kufufuka. Kifufuke nini? Nani awe tajiri? Wewe ndio unatakiwa kuchanganya hapa. Itumie akili yako pasavyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jana nimeanzisha kituo kingine kule wanapaita Mageti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mimi Jumatano huwa sifanyi huduma, Ijumaa na Jumamosi huwa sifanyi huduma, na Jumatatu huwa sifanyi huduma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hapa ninapaita sasa, kwa hapa makao makuu ya Dar es Salaam tofauti na Dodoma, kwa hapa ni nitakuwa hiki hapa ndio makao makuu, lakini Jumatatu nitakuwa na kituo, Jumatano nitakuwa na kituo, Ijumaa nitakuwa na kituo, na Jumamosi nitakuwa na kituo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ani kitu tunachotaka kukifanya kwenye huu aka kamkoa ka Dar es Salaam. Wewe sasa ni mkoa, aka ni kamkoa kadogo sana, ni kadogo sana. Bwana Yesu asifiwe. Ani ni kadogo sana aka kamkoa. Sawa? Mimi nilimwita Baria, njoo. Njoo. Nilimwita huyu kijana. Nikamwambia nataka niwanyooshe watu wa Dar es Salaam. Bwana Yesu asifiwe. Utaona kila mtu atakapokuwa amenywea na kelele zote za Dar es Salaam tunaziondoa. Hebu niambie, siku hizi wakorofi wapo Dar es Salaam? Juzi nilimwambia katibu hapo, hivi tumeshafika Dar es Salaam au bado tupo huku chochoroni? Hivi kweli Dar es Salaam ni ya kutulia hivi mnavyoiona? Nani ananielewa ninachokisema? Kama unanielewa nyosha mkono juu. Hivi unajua Dar es Salaam imetulia? Haina kelele, haina vurugu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kitu nilichoanza nacho, nilimwambia hapo kama nataka nikawa hivi nikawanyooshe. Wenyewe wanapiga mwilini, mimi napiga rohoni. Unakamata wale vibaka wale, unawakamata rohoni, ile roho ile roho ile ile, unaikamata unaifinya haswa. Unakamata wale majambazi unawaponda haswa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani siku hii Dar es Salaam, yaani hata ukifika ni unaweza ukafika pale Mbezi, unaweza ukaenda kule na nini kule tunaenda kule, nyinyi ndio mnajua mitaa Dar es Salaam huko. Gymkhana unaweza ukafika huko. Kwingine kule. Taja basi. Mwenyeji wangu taja huko, acha Ugoba uchochoroni hapo. Wewe taja katikati kule. Huko posta huko. Anaweza ukafika ukahisi labda bado hujafika Dar es Salaam. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kilichokuwepo, pepo ambalo lilikuwepo Dar es Salaam. Unajua Dar es Salaam watu wote walikuwa wamechanganyikiwa. Halo? Wanakwambia Bongo eti? Bongo Dar es Salaam. Siku hizi hata walioko Dar es Salaam hawajui kama wanaishi Dar es Salaam. Wanaishi hawajafika Dar es Salaam. Bwana Yesu asifiwe. Hadi kitu ninachokiongea, Dar es Salaam ndio umekuwa mji sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Cha kwanza umetulia, una uwezo wa kuingiza wageni, wawekezaji wana uwezo wakaja. Tofauti na zamani, kila mmoja mwizi, yani ulikaa naye unahisi kama atapita na hadi yako. Bwana Yesu asifiwe. Limetimia lijatimia? Halo? Kwa hiyo nimeshafuta hilo deni. Lingine nilikwambia nini? Kuishika. Ndio tumeanza. Nimeanza jana.
Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuikamate. Yaani hii lazima tuikamate. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuikamate. Na njia ya kuikamata nimeshaanza nayo. Halo. Neno kakae. Yeremia alikuwa ni mwanadamu, si ndio hivyo? Halo. Yeremia alikuwa ni mwanadamu. Kweli?